Halo? Eh? Vipi? Halo, mambo? Mambo? Vipi? Tatizo nini? Eh? Dada, nakuuliza tatizo nini? Eh? Unaumwa? Mbona upo hapa wanaume? Upo katika hali kama hiyo, alafu mazingira yenyewe ndo kama hivyo. Tatizo nini? Eh?
Sijali.
Ah, niambie basi. Unajua sasa ukiniambia sijali unaniweka katika wakati mgumu. Lakini sasa unaponiambia tatizo nini, tunaangalia namna gani ya kusolve tatizo. Si ndio? Ah ah, tulia basi, usilie. Usilie, sawa? Usilie. Nini mbaya? Kinakusumbua nini yani?
Maisha.
Maisha? Ah, bwana. Tulia, maisha na nini? Eh? Sikiliza sasa. Unajua wewe ni mtoto mzuri sana. Yaani mtoto mweupe, yani nikikuangalia hivi kwa haraka haraka.
God have mercy upon us.
Kwa yeye rangi ya pesa. Sikiliza sasa nikwambie. Mimi hapa nitakupa maisha. Mimi nitakupa maisha. Sawa? Yaani kwa jinsi ulivyo sasa. Nataka nikuchukue mtoto mzuri nikupe maisha. Mimi hapa nina gari, na majumba kifahari, na kila kitu yani. Yaani utakuwa unaishi luxury life. Unanielewa? Sema luxury life.
Luxury.
Eh, luxury life. Yaani mimi nakuchukua hapa na kupeleka kwangu fresh nini tunaishi. Sawa? Usilie basi, haifai wewe kulia. Sawa? Umenielewa? Atuongoze. Tuanze. Sasa hapa nilipokuleta hii ni kati ya nyumba zangu, afu mimi mwenyewe kidogo sasa hivi naishi hapa sasa hivi.
Pazuri mashallah.
Ya, hizi ni kati ya nyumba zangu ambazo naishi. Tunaweza tukaingia ndani.
Sawa.
Wewe, nilikwambiaje?
Eh?
Nilikwambiaje kuhusu wanawake? Jana wamleta mwingine, leo umeokota Mwarabu. Ah, umemtoa wapi? Haya, tumalizane na haya. Haya, nakudai miezi 6 hujanilipa.
Ah, sikiliza sasa.
Ah, mimi nataka pesa zangu. La sivyo nafunga nyumba leo leo.